Korinto wa pili 3:6, Korinto wa pili 10, samahani, Korinto wa pili 10:3-6. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ukoo kunapokuwa na ngome kwamba ni ukoo mzima unakuwa na aina fulani ya mawazo ya kusema siwezi, kitu fulani siwezi, kitu fulani hakiwezekani. Na kile kitu ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili. Mawazo kwamba kuna saa unaweza ukapata wazo fulani ndani yako, lakini ukilitafakari unaona kabisa hili wazo haliwezekani. Sio wewe, ila ni ngome kwenye mawazo yako, kwa sababu ngome, fikra zilizojengwa kwenye ngome yako inatafuta muwe na aina fulani ya watu kwenye ukoo katika masuala ya kimaskini. Kwa wakati Mungu anatafuta kupitisha wazo lake, wewe umeshajibloku kwamba haiwezekani. Haya, andika pointi hii kabisa. Ngome, kazi ya ngome ni kuzuia vya nje visiingie na vya ndani visitoke. Kazi ya ngome ni kuzuia vya ndani, kuzuia vya nje visiingie na vya ndani visitoke. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Kazi ya ngome ni kuzuia vya nje visiingie na vya ndani visitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoshua 6:1. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngome katikati ya ukoo zinakuwa hivi. Kuna vitu ambavyo vinazuiwa visiingie. Mama amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngome ndani ya ukoo, kwamba unakuta ndani ya ukoo, wakati Mungu anataka aachilie vitu vya kuwavusha kwenda ngazi nyingine, zile ngome zinazuia vitu visiingie. Lakini zile ngome kwenye fikra zinazuia vile vitu vya ukoo uishi navyo hivyo hivyo.
Yaani vile vitu vya ukoo wako vilivyobeba umaskini, ile ngome inavizuia kwamba uviwaze hivyo hivyo, uvitafakari hivyo hivyo. Unakuwa ni aina fulani ya mtu. Hata inapofika saa ya maombi, unaomba kwa kadri ya ngome iliyokufunga.
Kwa sababu ngome, anasema Yeriko ilikuwa ni ngome kubwa, ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Kwa kuna ngome ya ukoo inafungwa kwa ajili ya wanaukoo tu, si mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mtu anaweza kukaa kwenye fursa za kiwango cha juu kabisa, lakini kwa sababu ya ukoo wake ni maskini, anakuwa tu na nafuu ya maisha, lakini hawezi kuwa tajiri katikati ya fursa. Ngome inazuia ulivyo navyo uwe navyo, na haviruhusu vingine kuingia. Uwe kama ulivyo, kama ukoo wako ulivyo. Wangapi wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu hapa wana nafuu ya maisha, lakini kwa ajili ya umaskini wa ukoo wao, yale makusudi ya Mungu anatakiwa wawe nayo hayapo. Haleluya. Nikwambie hivi, kuna watu wako hapa kwenye kanisa hili hili, kama wangekuwa wametoka kwenye ngome za umaskini za kwao, kuna mtu mmoja tu angejenga ile kanisa likaisha kabisa, mtu huyu. Lakini ambie mnavyokabana mashati hapa, mpaka na ugomvi, lakini itakuwa mtu huyu peke yake ajenge ile kanisa. Makusudi, kuna watu na makusudi makubwa wako hapa, lakini ngome za ukoo zimekuweka mahali hutoki wala huingii, hakiingii kitu, hakitoki kitu. Kwa kuna ngome zikianguka hapa, kuna watu wataanza kuona mafursa mazito mazito. Haleluya, haleluya. Nena na mtumishi wa Mungu mahali, Mungu aliniambia wazo, akaniambia Mzava, nataka nikubariki. Kaniambia anza kupanda mbegu za kuandaa semina kwenye makanisa kwa gharama zako. Tukaenda mahali na mtumishi, huyu ni mtumishi, ni kiongozi, mwenyekiti wa mambo mengi, watu tunaenda pamoja. Tulikuwa tuna kabaskeli ketu, kale kabaskeli kale hakana menigadi, kamechakachaka. Nimepata wazo mbinguni, nenda kaandae huduma mahali kubwa nzuri. Tukatoka tukaenda ile baskeli, tumeenda, nimempakia mtumishi wa Mungu nyuma, tunaenda. Tukaambia wapendwa, nimesikia maoni nije hapa niandae huduma. Ninyi tu mtashiriki, lakini kila kitu. Wakatuangalia, wakatupandisha, wakatushusha, wakasema hao jamaa wamechanganyikiwa. Wakasema wamekuja na kabaiskeli, hata kapikipiki hawana. Wanachokisema ni kama mbingu na nchi zilivyo tofauti. Afu wakakaa kwenye kikao chao cha kanisa, wakasema hivi, ngoja tujaribu tuone utakavyoaibika. Wakasema wapendwa, kwa amani kabisa, njoni mfanye nini? Huduma. Kasema hakuna shida. Kaambia Bwana, nimeenda nimekubaliwa. Haya sasa kazi imekuja. Lakini saa hiyo mawazo yapo, lakini kuna nafsi nyingine inaniambia hivi, una akili sawa sawa au umechanganyikiwa? Afu Roho ananiambia hujachanganyikiwa, ni mimi. Inafanya siwezekana kwa wanadamu. Mipango ikaanza, mikakati ikaanza, vitu vikaendelea. Mimi nakwambia ile semina ilikuwa ni kubwa. Majira hayo nilikuwa sina kamera, nikakodisha na kamera ya mtu, akaja akachukua na video. Na nisikia sawa sawa, ikachukuliwa na video. Sikumbuki kama ile ilikuwa na video kweli, sikumbuki sawa sawa, lakini ilikuwa ni huduma kubwa, na Bwana alitenda matendo makuu ya kutisha. Lugha ikabadilika, wakasema inawezekana huyu jamaa ana wafadhili wakubwa, lakini hawezi kuandaa huduma kama hii. Sasa baadaye wakaja kwa toba kwa mtumishi wa Bwana.
Sema mtumishi, kwa kweli tuliokadiria vibaya. Haleluya, haleluya. Lakini nilidaka mawazo kwa Mungu. Mimi nikaingia kazini nikisimama kwa imani, nikafuata maelekezo ya yule Mungu aliyeniambia, na akaja akathibitisha. Wakati huo napita kwenye mchaka mchaka wa njaa wa kutosha, ni mhitaji wa kutosha, lakini nimeandaa huduma kubwa. Hela imetoka wapi? Anajua Mungu mwenyewe. Na haikuwa huduma moja. Nimeamua, kaniambia imekupasa kupanda mbegu nyingi sana. Unakadiri unavyopanda ndivyo unavyojitengenezea maisha mbele ya baraka nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa najinyima sana ili kazi ya Mungu iende. Nilikuwa najinyima mno. Yaani kuna sata hile hela ya watoto ya dagaa naitoa ili kazi ya Mungu iende. Kwa nini sasa nisibarikiwe? Nilikuwa napita kipindi hicho na kabaiskeli mtaa hadi mtaa naandaa huduma, lakini nilifuata maelekezo kwenye madhabahu ya Mungu wangu binafsi. Nilipoambia ilikuja milioni, nilishalipia gharama mahali, na zimekuja nyingi kwa majira tofauti. Lakini kwanza niliambiwa, kwanza anza na kusudi langu kwanza, alafu na wewe nitakutembelea. Kwa hiyo nilipewa maelekezo ya kufanya kazi ya Mungu, ya kupanda ufalme wake mahali wakati napita jangwani. Lakini imani kwa Mungu wangu ilinifanya nikathubutu. Anatufundisha jinsi ya kupata faida. Ukishapokea wazo la Mungu, analeta fedha kutimiza wazo lake. Na mtu alikuwa ananiambia, mpendwa, nina wazo la kufungua kiwanda cha nguo. Nikasema huyu ni genius, anahitaji maombi ya ziada. Ukimwangalia, yani uhalisia wa kwake, hicho kitu ni kama mbingu na nchi. Lakini amedaka wazo na mpango wa kufungua kiwanda, lakini mfukoni hana hata milioni 10. Sasa kuna watu wanadondosha mawazo kama wanasema shetani toka kwa jina la Yesu. Mungu kaleta wazo. Anataka kutoe ili uwe baraka kwa wengine, lakini kwa ajili ya ngome za ukoo, zile ngome zinakuambia hicho hakiwezekani, labda angekuwa mtu fulani, sio wewe. Ngome zimesimama zinasema haiwezekani kwako. Sasa kuna watu wanadaka mawazo. Ukidaka wazo kwenye mazingira magumu na ngome imekuachia, Mungu anatekeleza kile ambacho amekupa. Lakini kwa ajili ya ngome za ukoo, huwezi ukadaka wazo. Beti imesha, mnipe nyingine au ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazo litakuja kama upo ndani ya ngome za ukoo, haiwezekani. Lakini ngome ikianguka, unapata upenyo. Andika pointi hii. Kuna watu wameokoka, wanasikia neno juu ya baraka, lakini ngome katika fikra zinazuia kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameokoka, wanasikia neno juu ya baraka, lakini ngome katika fikra zinazuia kuchukua hatua. Kuna watu wameokoka, wanasikia neno juu ya baraka, lakini ngome katika fikra zinazuia kuchukua hatua.
Kuna watu wameokoka, wanasikia neno juu ya baraka, lakini ngome katika fikra zinazuia kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo anavyoongea, ndivyo anavyoomba. Kwa hiyo vile ngome ilivyo, utaongea hivyo hivyo, utaomba hivyo hivyo. Lakini Mungu akikuletea wazo ukalikubali, maombi yako yatabadilika kuanzia saa hiyo. Na kwa sababu utaanza kuomba kupitia neno, imani yako inaanza kujengwa kwamba kile unaomba Mungu aweza kukupa. Kile uombacho Mungu aweza kukupa. Biblia inasema hivi, amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na kwamba yeye huwapa thawabu hao wamwendeao. Kwa hiyo wakati ninaanza utumishi na yale maombi ya kwanza ndani ya ngome, nilikuwa ni mwombaji mzuri wa kufunga siku 21, wa kufunga siku 7 kavu, wa kufunga siku 3. Yaani nilikuwa ni mtu wa kufunga, kufunga, kufunga na kuomba kweli kweli. Lakini nasikitikia maombi niliyokuwa ninayaomba. Nilikuwa ninaomba ndani ya ngome. Lakini baada ya kufungulia fikra, ninaanza kuona natakiwa niombe niwe na gari zuri la kiutumishi, niwe na gari zuri la kubebea vyombo vya huduma. Ninaanza kuona na mziki mzuri mkubwa wa kisasa upo kwenye gari, naenda kwenye huduma. Kwa hiyo ninavyoona nafsini mwangu ndivyo nilivyo, ndivyo ninavyoongea, ndivyo ninavyoishi. Na Mungu anakuja kuthibitisha. Kwa ukiwa ndani ya ngome, huwezi ukaomba nje ya ngome iliyokuzingira. Utakuwa ni mwombaji sana, ni mtu wa kufunga sana, lakini unaomba kupata vitu vilivyo ndani ya ngome ya ukoo iliyokufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wakitoka kwenye ngome wiki hii watakuwa na maombi ambayo Mungu atasema nimepata jembe pale. Nimepata jembe pale. Ngome zikianguka unakuwa na macho, sababu fikra zinapofushwa. Ngome zikianguka fikra zinaona. Unaona fursa, unaona ukuu wa Mungu wako, unaona uwezo wa Mungu wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si nitumie lugha gani uweze kunielewa kirahisi? Naona Mungu anatembelea watu wiki hii, lakini shida ya watu wako ndani ya ngome. Yaani kuna watu wako hapa, kutoa tu fungu la 10 ni mgogoro. Ni mgogoro. Hizo ni ngome. Hivi kama ateni tu pasenti unashindwa, upate baraka iongeze laana. Umepata laki, unatoa 10,000 tu. Laki 10,000. Lakini kuna mtu hatoi kabisa fungu la 10. Wamekuja wainjilisti, wamehubiri. Wamekuja walimu, wamefundisha. Lakini amesimama kama jiwe haligusiki. Fungu la 10 ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Sasa mkanijaribu kwa njia hii ili nifungue madirisha ya mbinguni, lakini nimkemee alaye. Sasa mwenyewe umekuwa ni mwizi kwa Mungu. Unaita tu niombeni uchumi. Ili jamani. Hivi mwizi anaiba 10,000 katika laki. Alafu huyo mwizi anataka aombewe milioni 10, aibe milioni. Kwa tuongeze jambazi. Tukaongeze wizi. Kwa nini hata hiyo laki usipewe ili upate adabu? Yaani kuna watu wako hapa, fungu la 10 hawatoi kabisa. Alafu anataka baraka zipite mlango upi? Yaani style yako ni kulaaniwa kabisa mpaka ukose hata nguo. Ndio style yako. Ni vitu vidogo. Yaani kati ya hesabu za sadaka. Yaani sadaka ambayo inatakiwa isikuumize kichwa, isikugharimu. Yaani hiyo itoe kama unanawa maji asubuhi ni 10%, sehemu ya 10. Ni sadaka ambayo inatakiwa isikugaragaze kabisa. Yaani isikuumize kichwa. Haleluya, haleluya. Mwambie mpendwa, shida ni ngome. Haleluya. Oh, asante Yesu. Ngome, andika. Ngome katika fikra za ukoo zinalindwa na mizimu. Ngome katika fikra za ukoo zinalindwa na mizimu. Ngome katika fikra za ukoo zinalindwa na mizimu. Pointi inayofuata. Sadaka ya kwanza ya Gideoni iliangusha ngome na kumwelewa Mungu. Amosi 6:16-23. Taka tuombe sasa. Sadaka ya kwanza ya Gideoni iliangusha ngome na kumwelewa Mungu. Amosi 6:16 hadi 23. Sadaka ya kwanza ya Gideoni iliangusha ngome na kumwelewa Mungu. Kitabu cha Waamuzi 6:16 hadi 23. 16 anasema, Bwana akamwambia, hakika nitawapiga, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaenda ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika vyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona. Sema akaona. Hapo ndo pazuri zaidi. Ya kwamba ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Umepigwa injili kwa miaka mingi, huoni kitu. Ndio maana nikasema hakikisha unatoa sadaka uliyoigharamia. Hii ni kwa ajili yako. Gideon amesema na malaika toka mizunguko yote ya safari ya maongezi, wanaongea, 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 lakini alikuwa hajaona. Baada ya kutoa sadaka akasema akaona. Kisha akasema nimemuona Mungu. Kwa kazi mojawapo ya fikra ni kupofusha. Kazi mojawapo ya ngome ni kupofusha. Kazi mojawapo ya miungu ni kupofusha. Wakati Mungu anakuletea wazo huoni, anakusemesha huoni, kwa sababu ya ngome.
Zimekupa aina ya mawazo, zimekupa aina ya mfumo wa maisha. Lakini sadaka yako kwa Mungu wako leo, ukitoa kwa uaminifu kwa Mungu wako, mimi nakwambia iliyo kweli, utaanza kumuona Mungu wako, utaanza kuona, macho yataona zile fikra ambazo zimepofushwa. Mungu anaposhika kuifuata hiyo sadaka, cha kwanza anaangusha ngome ulizokamatiwa. Na kazi ya mizimu ukaa kwenye akili zako, zinakupa mawazo ya ukoo wako, mawazo ya jamaa zako. Lakini mizimu ikipigwa kwenye fikra, kwenye ngome ilikojificha kulinda hayo mawazo, ikikuachia unaanza kuona. Simama kwa miguu yako. Given, utukufu ni wako. Mwabudu Mungu, utukufu ni wako. Tumwabudu Mungu kwa muda mfupi kidogo. Tende, andaa sadaka yako. Mimi pia nimeandaa sadaka yangu kwa Bwana Mungu wangu. Nimemuona, kina tamani niende tena viwango vingine vya kumuona. Tunapomwabudu Mungu, naomba viti virudi nyuma kidogo. Tutakuwa na maombi. Viti virudi nyuma kidogo. Mtasogea hapa mbele. Waweza ukashangaa mizimu inalipuka kwenye hiyo ngoma ilikofungiwa. Kwa lazima tujiandae vizuri, lolote laweza kutokea. Bwana anapopiga hizo ngome, waweza ukashangaa kuna maroho yanalipuka, sababu alikuwa anasimamia hapo kuzuia wazo la Mungu wako. Karibu tumwabudu Mungu.
Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Imba utukufu. Ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Utukufu.
Inua sadaka yako mbele za Bwana. Sema, Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninakushukuru. Umesema nami wiki hii, nimesikia habari njema za ufalme wako, nami niko tayari kuchukua hatua. Ninaomba toba leo juu ya fikra ambazo nimekuwa nazo Ni fikra ambazo ni za ukoo wangu, ni fikra ambazo zimezuia makusudi yako kutimia juu yangu. Ninaomba toba leo, maana kufeli kwangu nimeleta hasara kwenye ufalme wako. Wako watu wengi saa hii wanapita kwenye shida, wanapita kwenye mateso, ni kwa sababu nilishindwa kutii maelekezo yako. Leo e Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya umaskini nilio nao, ni kwa sababu nilishindwa kufuata maelekezo yako, kwa sababu ile roho ya miungu ya ukoo wangu imepofusha fikra, nashindwa kukuona, nashindwa kusikia yale maelekezo ambayo ulitaka niyasimamie. Leo naomba toba, leo naomba rehema. Ninarudi kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu, naomba unirehemu. Najipatanisha na nafsi yako, e Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu najipatanisha na nafsi yako, e Mungu uliye hai. Mtumishi wako Gideon alikiri wazi hawezi kusimamisha makusudi yako, ni kwa sababu ya ule umaskini ulimzuia. Inarudi kwako kwenye madhabahu yako siku ya leo. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya uhalali wa hiyo miungu kuishika nafsi yangu, kukamata mawazo yangu. Naachilia damu ya Yesu kwenye fikra zangu, naachilia damu ya Yesu kwenye mawazo yangu. E Mungu uliye hai, Gideoni alipotoa sadaka yake alijenga madhabahu binafsi, akaona, akakuona, akaona fursa ambazo zilizuiwa ni kupitia miungu ya baba zake. Umesema nami kwa lugha tofauti kupitia neno lako, lakini nimeshindwa kukuelewa. Ni kwa sababu nimefungwa katika ngome, fikra zangu zimekamatwa katika ngome ya hiyo miungu. Ninaachilia sadaka yangu kwenye madhabahu yako, sadaka yangu naiambatanisha na damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe ikiwa e Bwana nimetoa nje ya mapenzi yako, ikiwa nimetoa sadaka iliyo kilema, sadaka iliyo dhaifu, ninaomba unisamehe. Sadaka yangu nainyunyizia damu ya Yesu ikanene na sadaka yangu kwenye madhabahu yako. E Mungu, unapoipokea sadaka yangu, ngome kwenye fikra zikaanguke, sadaka yangu ikanene kwenye madhabahu yako, fikra zilizopofushwa leo zifunguliwe, ule upofu leo uondoke, uondoke, nione, nisikie unaposema nami, haijalishi ni mazingira gani. E Bwana, fikra zangu zifunguke ili imani yangu ijengwe kwako, imani yangu isizuiliwe na mazingira yanayonizunguka. Isaka alifuata maelekezo na e Bwana ukambariki akawa tajiri. Nami e Bwana, upo utajiri ulisubiri majira na nyakati ili unikomboe kwenye agano La umaskini wa ukoo wangu. E Mungu, hii sadaka ninapoiachilia kwenye madhabahu yako, ninajenga mahusiano binafsi kati yangu na wewe. Gideoni alipotoa sadaka usiku ule, ulimpa maelekezo ya kuiangusha madhabahu ya Baali ya baba yake iliyobeba ule umaskini. Ile madhabahu ulimpa maelekezo ya kuiangusha na ukampa maelekezo ya kuijenga madhabahu yako itakayobeba baraka zako kwa Gideoni ili atimize yale makusudi. Nami e Bwana, ninapoachilia hii sadaka, ninaomba Bwana mahusiano yangu na wewe yaimarike, ujidhihirishe kama ambavyo ulijidhihirisha kwa Gideoni, akakuona, akakuamini, akaenda vitani na makusudi yako yakatimia. E Bwana, nami leo naiachilia hii sadaka, utukufu wako ukadhihirike kwangu, ukaangushe ngome kwenye mawazo mabaya, ile vita inayopiganwa kwenye fikra, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye hisia, kwenye nia, kwenye dhamiri. E Bwana, hizo ngome zikaanguke leo, zikaanguke leo kwa jina la Yesu, zikaanguke leo, zikaanguke leo kwa jina la Yesu. Utukufu ni wako. Chombo cha kutolea sadaka.
Haleluya.
Yes, yes, yes.
Utukufu ni wako. Haleluya.
Sogea, toa sadaka yako, utabaki hapo kwa ajili ya maombi.
Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Utukufu ni wako.
Mtumishi njoo, sogea huko mbele. Peni mic ambayo inasema vizuri. Tunakwenda kwenye maombi, nataka unielewe. Kama una mizigo yako weka hapa mbele, haitaibiwa. Kama na vipochi vyako na mizigo yako weka hapa mbele. Tunatamani uwe huru. Tunakwenda kwenye maombi ya kivita saa hii. Sitaki ubado na mikoba yako, ubado na vitu vyako, natamani uwe huru. Haya ni maombi ya kivita. Mungu alisubiri hii siku ili ije. Si mapenzi ya Mungu uwe kama ulivyo, ni mapenzi ya Mungu timize makusudi yake. Tutakwenda kufanya vita kwenye uwanja wa fikra zako. Kuna watu atakuta vita, utana vita ngumu sahihi. Unaweza ukajiona kwa ndani ya shimo, unaweza ukajiona hapo katikati ya msitu mzito, unaweza ukajiona kwa sura moja au sura nyingine. Unaweza ukamwona babu yako yuko mbele yako, anakuambia nataka uende wapi. Kwa naomba peane nafasi, distance, wahudumu wekeni distance katikati ya mtu na mtu, weke mistari. Kuna sadaka ziweke hapa mbele kwenye madhabahu ya Bwana. Hebu tupeane nafasi. Wa kwanza, mstari wa kwanza, sogee mbele.
Mstari wa pili nao, kuwa na nafasi kati ya njia, watumishi watapita kwa kubandika micho kwenye hivyo vichwa. Kuna ngome za kwa leo zianguke. Naomba uwe na utulivu rohoni. Hii ni saa muhimu sana kwa ajili yako. Kuna vita itapigana saa hii katika ulimwengu wa roho, na Mungu lazima akushindie. Hiyo mizimu ambayo inazuia mawazo ya Mungu ndani yako lazima ikuachie, lazima ikuachie. Sema, e Mungu uliye hai,
E Mungu uliye hai,
katika damu ya Yesu,
katika damu ya Yesu.
Happy, kamata maiki na wewe peni maiki, happy maiki. Naomba hudumu macho yenu yawe ya sensi, uhisi watu wanataka msaada. Kuna watu wanaweza kutaka msaada hapa ndani. Kwa hiyo usikae kwa kubweteka. Kaangalia watu ulimwengu wa roho, angalia kiroho zaidi. Watu watataka msaada. Sema, e Mungu uliye hai,
E Mungu uliye hai,
katika damu ya Yesu,
katika damu ya Yesu,
narudi kwenye madhabahu yako,
narudi kwenye madhabahu yako yenye damu ya Yesu.
yenye damu ya Yesu, Kwa akili zangu mwenyewe,
kwa akili zangu mwenyewe siwezi vita hii.
siwezi vita hii, Vita hii, imetengenezwa, kwa vizazi vinne, Ukoo wangu, na kabila langu, wameishi hivi, kwa vizazi vingi, miaka mingi, Imetengenezwa ngome, katika fikra, E Mungu, leo, najiweka wakfu, kwenye madhabahu yako, mimi na familia yangu, mimi na uchumi wangu, maisha yangu yote, nayaweka wakfu, kwenye madhabahu yako, Ninajificha, damuni mwa Yesu, Maisha yangu, kila kitu cha kwangu, nakificha, kwenye damu ya Yesu, Ulimwambia Musa, achukue damu ya Pasaka,
vita hii imetengenezwa kwa vizazi vinne. ukoo wangu na kabila langu wameishi hivi kwa vizazi vingi, miaka mingi. imetengeneza ngome katika fikra. E Mungu, leo najiweka wakfu kwenye madhabahu yako, mimi na familia yangu, mimi na uchumi wangu, maisha yangu yote nayaweka wakfu kwenye madhabahu yako. ninajificha damuni mwa Yesu. maisha yangu, kila kitu cha kwangu nakificha kwenye damu ya Yesu. ulimwambia Musa achukue damu ya Pasaka, akaiachilie kwenye milango, kwenye kizingiti cha juu, na miimo miwili, ili aharibuye, asiingie kwao.
akaiachilie, kwenye milango, kwenye kizingiti cha juu, na miimo miwili, ili aharibuye, asiingie kwao, Naichukua damu ya Yesu, kwa imani, naiachilia, kwenye malango yangu yote, malango ya nafsi, malango ya akili,
naichukua damu ya Yesu kwa imani, naiachilia kwenye malango yangu yote, malango ya nafsi,